Unabadilisha mpaka kuongea, eti unaongelea kwenye pua, ho, ho. Utapata kansa bila sababu. Hey, naenda kunywa na soda. Injili imeeleweka. Umeona mzee wa kanisa imelipa. Sasa unajiona matawi wakati wewe tunakuona wa kawaida tu. Amen. Nilikwambia kipindi kile, yani wewe huna cha ajabu. Kama una usafiri, ndio maana barabarani kuna foleni, wenye usafiri ni wengi. Ndio maana tukipaki gari mjini unalipia, maana magari ni mengi mno. Sasa ili kupunguza watu wasije nayo wanakuchaji. Sasa unajionaje wajabu? Oh, mimi na nyumba. Aliyetoka leo kwenye pango nani? Wote tumetoka kwenye nyumba. Na nina umiliki wa nyumba huko wa aina mbili. Kuna nyumba ya mfukoni na nyumba ya kujenga. Wote tumetoka kwenye nyumba. Amen. Ndio, sasa unajiona wewe wa tofauti kwa kipi? Rafiki yangu, piga suti kuliko mhubiri. Barikiwe sana. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Mwangalie tena jirani yako, mwambie wewe mtu wa kawaida sana. Yani wewe ni wa kawaida. Hata ukijiona wewe matawi mpaka unafika mahali eti unakuja hapa kanisani unajisemea moyoni ili kanisa lina bahati. Yani kwamba mimi naabudu hapa. Wewe nani hasa? Hata ukiondoka tutaendelea. Aliyekwambia wewe ndio umeboresha kanisa letu nani? Yaani ili kanisa wajione wana bahati. Tuna bahati kusali na wewe. Na wewe una bahati kusali na sisi. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo wewe ni wa kawaida sana. Nilikwambia kipindi kile, wewe usifikiri utaishi tofauti na sisi. System Mungu aliyoiseti ni ile ile. Huwezi kuishi tofauti na sisi. Utaishije tofauti na sisi? Mungu ndiye ameweka dunia imekaa level. Wote tunafanana. Tofauti unaiona kwenye mindset yako, lakini kiukweli wote tuko level. Amen. Wote tuko level. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Tuko level. Mama Jusi wanaziangalia hizi, wanajua baadaye watazirudisha. Wote tuko level. Unasema tuko level namna gani mchungaji? Kwani nilikwambia hata ukijenga gorofa, chumba chako cha kulala unalala viwili. Hivyo vingine vyote tumewahangaikia watu. Wewe chumba chako hiki. Huwezi kusema mimi na vyumba vingi nitalala hapa, kesho juu, kesho chini. Hayo maisha ya panya. Utatakiwa ulale chumba kimoja. Sasa tofauti yako na aliyepanga chumba kimoja na mwenye gorofa iko wapi? Wote mna rumu moja tu. Amen. Ukisema mchungaji, hata kula tumetofautiana. Hamna. Tena ukitaka kula vizuri usiwe tajiri. Ukiwa tajiri ukienda pale KCMC utapewa masharti ya kuishi kama masikini. Watakwambia punguza sukari, punguza nyama, punguza mayai, punguza hiki, usile hiki, kula chukuchuku, kula nini. Si umerudi tena kwenye mstari wetu? Barikiwe mtumishi wa Bwana. Si umerudi kwenye mstari wetu na wewe wanakuambia usile nyama sana, una sukari. Usinywe soda, zinaongeza sukari mwilini, una sukari imezidi. Usile hiki, usile hiki, ule nyama nyeupe. Sasa utofauti wako na sisi uko wapi?